Yesu asifiwe.
Amen.
Na wasalimu katika jina la Bwana.
Amen.
Naomba tumuombe Mungu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa siku njema ambayo ulichagua. Asante Bwana kwa kila mmoja ambaye umempa neema ya kuwepo nyumbani mwako. Asante Bwana hata kwa mimi pia ambaye umenipa nafasi ya kusimama. Unajua ya kwamba Mungu sistahili, lakini kwa kusudi lako ambalo ni kubwa kuliko fahamu zetu umenipa nafasi hiyo. Bwana, ninajikabidhi katika uongozi wa Roho Mtakatifu na namkabidhi kila asikiaye katika uongozi wa Roho Mtakatifu. Hata mapungufu ya maneno yangu Roho Mtakatifu akawepo kuyakamilisha. Ni katika jina lako takatifu tunaomba tukiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa mara ya kwanza tangu niumbwe nasimama Jumapili kushare neno. Tangu nimeumbwa leo ni mara ya kwanza. Na moja ya vitu ambavyo nimespend muda mwingi na investment kubwa kuvikimbia, hiki ni mojawapo. Lakini ilipotokea hii nafasi nikakumbuka maneno ya mchungaji wangu wa wanafunzi nikiwa sekondari. Alikuwa anapenda kusema hivi, anasema, if God fixes a fix to fix you and you unfix that fix, he will fix another fix to fix you. Kwamba kama Mungu ataweka kibano cha kukubana alafu wewe ukatengua kile kibano, bado atabana kibano kingine cha kukubana. Sasa leo mwenzenu nimebanwa, yani sina namna. Pamoja na kibano hicho, nakushukuru Pastor kwa nafasi hiyo na mama, thank you so much. It's a big trust, lakini ni riski kubwa. Sijui hata nasema nini, lakini ni riski kubwa. Lakini naamini uongozi wa Mungu always unatuongoza kufanya kile unachokifanya, na mimi nimeamua kusubmit, kunyenyekea chini ya uongozi wa Mungu. Amen. Kwa hiyo asanteni sana. Nimshukuru mke wangu, ni moja ya changizo kubwa sana kwamba nimesimama, kwa sababu bado nilikuwa nataka kupiga tikitaka nyingi sana, akaniambia baby you don't have to do that. Kwa mwisho wa siku nimesimama kwa sababu she encouraged me to do that. Sasa mama unalo, sijui utakuwa unaomba hapo, sijui unakemea, sijui unafunga, I don't know. Lakini God is good all the time. Kwa watu kama mimi tuliozaliwa kwenye familia za kichungaji, hii sio kazi inayovutia sana kufanya. Wengi wenu mnaweza mkawa mnaifahamu kwenye surface, kwenye sura juu inavyoonekana. Unaona recognition tunayowapa watumishi, heshima tunayowapa watumishi, na inakuwa kama ina mvuto hivi. Lakini trust me, amini amini nakuambia, sisi tuliozaliwa humo ndani ni kitu ambacho cha mwisho tungetamani kufanya. Yaani leo ukamwambia hapa Mfwango awe mchungaji, hata kuelewa, atakomaa na majazi yake, jazz night, jazz night, lakini hata kuelewa. Sijui mwambie Samuiona, sijui mwambie Samu Mkuyu, Sam sasa wewe uliitwa, lakini inawezekana huyu mwingine huenda aliitwa, lakini wengi wetu hatutapenda kufanya hivyo. Na kwa sababu tu tulipata neema ya kuwa sehemu ya huo mchakato na kuelewa yaliyoko huko ndani, na tukagundua ni moja ya kazi ngumu. Kama kuna kazi unaweza ukaziongelea za kufanya, hiyo ya mwisho kuifikiria, unless una uhakika kabisa Mungu amekuita na umesikia sauti ya Mungu, nenda. Kama hujaitwa, kauze tu matisheti kama mimi, kafanye mambo mengine hivyo, kwa sababu sio swala rahisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimetamani tuangalie huo upande wa pili ambao labda huwa hatuufahamu, ili kwamba tunapokwenda ku appreciate au kama kesho tunaanza kuombea watumishi, labda tusichukulie light sana au tusichukulie wepesi wepesi mno kwa sababu tu ya kuchukulia mambo rahisi, lakini tuweze kuangalia huo upande mwingine ambao labda hatufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Na naomba tusimame tusome neno. Ndo kanuni ya nyumbani kwetu, nasi tunajifunza, tunafuata. Tutasoma katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 Mstari wa 5 itatupa kama msingi wa discussion yetu. Nasubiri tufike. Nitasoma. Biblia inasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Na hilo ndilo neno la Bwana kwetu. Amen. Naomba tuketi. Nataka tuangalie upande wa pili wa utumishi kwa kioo cha Yesu. Naweza nikasema kutembea katika viatu vya Yesu, walking in the footstep of Jesus Christ or walking into the shoes of Jesus Christ. Kwa sababu Kristo alikuja duniani, kwanza alikuja ili awe dhabihu. Kwa hiyo hakukuwa na namna ambavyo angebaki mbinguni na kuwa dhabihu. Kwa hiyo alikuja kwanza ili aweze kuqualify kuweza kuwa dhabihu. Lakini sababu ya pili ya kuja ilikuwa ni kuonyesha pattern, namna ambavyo tunatakiwa tuishi na namna ambavyo tunatakiwa kufanya. Kwa sababu angeweza kuja leo akafa kesho, lakini hakutaka kuja leo afe kesho, akaishi miaka 33 duniani ili aweze kutembea, na sisi tutakapoanza kutembea tuanze kutembea kufuata vile alivyotuonyesha njia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lengo la kuja na miaka yote anaishi ili tufanye hivyo. Kwa hiyo kama Wakristo, kama kuna reference kubwa ya kufanya in whatever we do, katika chochote tunachofanya ni reference ya Yesu, kwamba Yesu angefanya nini au Yesu yeye alipita vipi au Yesu alifanya nini. Na ndio maana hata Mtume Paulo anasema hata mkinifuata mimi, lakini kwanza reference ya kwanza kama mimi ninavyomfuata Kristo. Kwa ili niweze kumfuata Paulo lazima kwanza nimjue Kristo, afu nijue Kristo alikuwa anafanya nini, ili niweze kumlinganisha Paulo anachokifanya na kile Kristo alichokuwa anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo ilivyo hata kwenye maisha sasa hivi, kuna watumishi, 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 watumishi. Wengine wanaitwa watumishi, yani watumishi, watumishi, watumishi. Sasa mwisho wa siku, ili uweze kumfuata mtumishi, lazima kwanza uwe umeweza kumfuata Kristo ili uweze kumfuata mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo anasisitiza kwamba jamani, nifuateni, lakini msinifuate tu kijingajinga, fuateni kwa kumfuata kama mimi ninavyomfuata Kristo. Ina maana kama nitadiverge kwenye njia ambayo Kristo alikuwa anafanya, don't follow me. Hiyo ndio tafsiri rahisi, don't follow me kama mimi ninachokifanya hakifanani na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachopenda katika maisha ya Yesu, alitoa template ya mambo mengi sana. Kaja akazaliwa na bikira, akaingia kwenye familia ya Josefu. Na ninachokipenda zaidi, Yesu alichagua profession yangu. Unajua Yesu alivyokuja duniani miaka 30 yote alikuwa mfanyabiashara. He was a businessman. Akaja akazaliwa, familia yao walikuwa Biblia imetafsiri kama seremala, lakini original tafsiri inasema, inatumia neno la Kigiriki tect, kwa maana ya kwamba mtu anayetumia vitu kutengeneza kitu. Kwa anasema inaweza ikawa ilikuwa ni useremala, lakini inaweza ikaunganisha chuma na vitu vingine. Kwa hiyo akaja akazaliwa, akakaa, akaingia kwenye biashara ya baba. Na utamaduni wao ilikuwa ni kama mtoto mkubwa lazima anakuwa anarithi business. Kwa hiyo akawa anafanya biashara na babake, a businessman. Wakaenda wakafanya biashara. Inasemekana baba alikufa kabla. Kwa hiyo inawezekana mwisho wa siku akarithi biashara yote, ndo akawa anaendesha biashara and probably alikuwa anaendesha familia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo miaka yote ya kijasiriamali kabla hajaingia kwenye huduma, anafika anaenda sasa kwa Yohana Mbatizaji ili aweze kubatizwa na kuanza kufanya huduma yote. Akiwa anabatizwa, Biblia inasema alivyotoka kwenye maji, mbingu zikafunguka zikasema, tazama mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Yaani Mungu ana stamp, anatoa approval kwamba jamani, huyu ni mwanangu mpendwa, mimi Napendezwa naye. That is approval from God katika huduma ya Kristo. Sasa mimi nilipokuwa nasoma nikasema hivi hii statement kwa akili zangu za kimimi mimi, nikasema hii statement ilitakiwa itolewe msalabani pale ndio ingenoga. Kwamba baada ya kuwa amepiga kazi kubwa, amemnunulia Mungu roho za kutosha, alafu Mungu kule ndo alitakiwa sasa aelewe, yani aseme, asimame kiti cha enzi aseme huyu ni mwanangu mpendwa, fuateni. Lakini inakuja before, kabla Yesu hajafanya chochote. Yani Yesu hajaponya hata mafua, yani as far as record ya miujiza labda hata mafua hajaponywa, lakini Mungu anakuja anamwendozi, anasema huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Now hapo kuna somo kubwa, there's a big lesson. Muda wote huwa anachakarika na ujasiriamali, anapiga biashara. Actually huko ndo Mungu alipokuwa anamuassess. Huko ndo Mungu alipokuwa anamwangalia. Na we are Christians before we are servants. Kabla ya kuwa watumishi ni Wakristo kwanza. Kwa kabla Mungu hajaanza kumeasure intercession ninayofanya, worship leader anavyo lead, ninavyoongoza kanisa, ninalofanya chochote, Mungu anameasure kwanza wewe kama Mkristo una interact vipi hata nyumbani. Yaani jamaa kule kwenye workshop alikuwa anafanya vipi? Na ndio maana unapofeli hapo, Biblia inasema kwamba unayeshindwa hata kuwatunza wa nyumbani kwako, yani wewe ni, yani unawekwa level yule yule tena kubwa zaidi ya hata asiyeamini. Hata kama unafufua, una prophesy, unafanya kila kitu, kwa sababu Mungu anaanza kutupima kwenye maisha yetu ya kila siku, tunavyofanya biashara zetu, when we go to office, tunavyointeract na wake na watoto. Hapo ndio kwenye Ukristo jamani. Most of the time we take pride. Tunachukua pride kwa sababu ya majina makubwa tulionayo kwenye ministry, au kuna mambo mengi tunayofanya na mikwara yetu ya kilokole, tuna mikwara yetu sana. Kwa hiyo tunatishana na kufika mambo mengi sana. Lakini unafanya nini kwenye maisha ya kila siku? Bwana Yesu asifiwe. Je, kuna tunda la Roho linaonekana? Upole kiasi, kwa sababu tunda la Roho maneno yake, tafsiri yake ni presence ya Roho Mtakatifu. Uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako utatoa matokeo haya. Na Biblia inasema wanaoongozwa na mwana na Mungu ndio wana wa Mungu, unaoongozwa na Roho ya Mungu. Kwa hiyo kama unataka kuupima uwana wako wa Mungu ni unavyoongozwa na Roho wa Mungu, na matokeo yake ni tunda la Roho kwenye maisha ya kila siku, na ndipo hapo Mungu anaweza akasimama akasema, I say, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependeza naye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mtu ameshapata approval kama mwana mpendwa anayempendeza Mungu, lakini anapoingia kufanya ministry anakutana na mziki ambao ndio huu tunaupitia leo. Alafu to relate hatua alizokuwa anakanyaga Yesu ndizo wafuasi wake akina mchungaji Nkone wanapita mule mule. Kwa kama kuna mijeledi fulani alikuwa anakula, anasema sio tu tuwa washirika wa utukufu wake, lakini hata mateso yake. Kwa ina maana kuna mateso pia kama mtumishi wa Mungu is part and parcel. Ishasemwa, Paulo ameongea, soma Wakorinto wa kwanza, wa pili, I don't know. Anaongea sana juu ya mateso. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 6 anasema, ikiwa sisi tu katika dhiki ni kwa ajili ya faraja yenu na wokovu wenu, au ikiwa twafarijiwa ni kwa ajili ya faraja yenu. Yani whatever we are going through, whatever watumishi wa Mungu wanapitia ni kwa ajili yetu. Kwa kama Yesu alivyopitia na wao wanapitia mateso hayo hayo. Biblia inamwongelea Yesu kwamba alijaribiwa, alipita kote tulikopita, akajaribiwa katika namna zote, lakini hakutenda dhambi. Waebrania 4:15 anasema alijaribiwa katika kila namna, katika mambo yote. Kwa hiyo kuanzia kwenye useremala mpaka anafika anakofika, amejaribiwa kwenye utumishi wake, amejaribiwa katika mambo yote bila kutenda dhambi. Lakini haikuwa rahisi. Tuingie kwenye viatu vyake. Cha kwanza, Yesu anatoka, Anarudi kwao kwenye mji wao alikotoka huko Galilaya na nini, anaanza kufanya miujiza, alafu watu wanaanza, huyu si mtoto wa Yosefu huyu? Huyu si seremala tu. Ametoa wapi huu utume, unabii, sijui nini, wana wa Mungu tena anaongea. Wanaanza kumcriticize. Wanaanza kumcriticize kama mtu yote anavyo criticizewa. Mchungaji Nkona ametuambia mara nyingi sana wakati anaanza ministry, watu wanamwambia wewe huwezi kuwa mchungaji, yani tafuta mambo mengine. Hii mambo achana nayo, fanya mambo mengine. Kwanza you can't preach, yani hata huwezi kuhubiri. Hizo ni critics. Na hizo critics sio za zamani, aliambiwa hivyo. Naamini mpaka leo kuna critics. Yani ni maisha, ni part and parcel ya maisha ya mtumishi kukosolewa kila siku. Sasa kwani hii project ya mabilioni hivi tungefanya hivi la bilioni hivi alisingetosha hivi? Kila mtu anakuja na critique yake. Tungepiga tu nguzo huku na huku, kwa nini tutumie mabilioni? Kinakuja kitu kingine, tutakuwa na maopinioni na vitu vingi sana. Na kwa mtu ambaye amejitoa, kama tunavyosoma hapa, Yesu anasema tuwe na nia ile ile iliyokuwa ndani ya Kristo, licha ya kuwa sawa na Mungu, ukaacha hayo mambo yote akajishusha chini. Umejishusha, umekubali wito, alafu kila siku kuna mtu anakukosoa. Pain yake huwezi elezea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyo baba amekesha and probably he was even praying for you. Anakuombea, alafu anasikia Sasali bana amesema yani 1 2 3 4 5. Alafu mzee alikesha anamwombea huyo huyo. Na mambo mengine bana, mimi niacheni tu nifanye biashara, watu wa Mungu. Nawaambia kweli, mimi niacheni tu. Lakini Yesu anakutana na critics, lakini hakuwa na muda wa kubishana. Sema ametoka kule, watu wanasema huyu seremala tu. Anasema yeye akawahurumia kutokuamini kwao, akaondoka baba wa watu. Wakamchukua wakati wamempeleka kwa Pilato, kwa Herode, wanamkejeli, wanamcriticize. Anasema jibu aliloamua kuchagua akakaa kimya. Sasa umekosolewa tu worshiper, voko yako bana, voko yako unahama key. Bora nirudi nilikotoka. Yaani mwalimu wa praise voko. Yaani tumefanya kule, hata mchungaji haja appreciate. Lazima unamjua unayemtumikia kuendelea kubaki unafanya unachofanya. Kwa hiyo kila siku maisha ya mtumishi ana face critics, yeye mwenyewe, familia yake, watakosoa kwenye familia, wanakosoa kwenye watoto wako, kosoa kila kitu. Yaani hiyo ni chakula cha kila siku cha mtumishi. Kwa hiyo kama huwezi, kama unasema jamani, mi hasira zangu huwa ni za hapa, sijui tu Mungu akupige nyundo ukae sawa au akupe huduma nyingine, kwa sababu hicho ni chakula cha kila siku. Kitu cha pili ambacho Yesu anapita, ambacho na wengine watumishi wa leo ambao tunaenda ku appreciate leo wanapita, anakutana na watu ambao wana matarajio makubwa sana toka kwake. Demands and expectations are too high. Yaani ukiwa mchungaji mzee, watu wanakutegemea uwe great preacher, uwe strategist mzuri, uwe sijui mzee wa mikakati na mipango, uwe kila kitu, uwe counselor, uwe motivational, uwe healer. Yaani pakacha lote ni wewe, regardless Mungu alikupa giftings zipi, zipi za kukupa au nini, hiyo haihusiani. Tunataka kila kitu kutoka kwako. We want everything. Now we don't care. Kwanza hakunaga hata muda wa kazi, masaa 48 when we want it, tunapokitaka, tunachotaka, tunataka uwepo pale. Hii Yesu anakutana nayo. Ametoka, amepiga injili, akaambia jamani ese, tuvuke mpaka ng'ambo. Baba watu kachoka, kaenda kalala kwenye sherti juu, kalala, kaweka mto, kalala. Biblia inasema he was tired, alichoka. Alikuwa mtu, akachoka, akalala. Sasa dhoruba inafika katikati, hawa watu wanamfuata tena. Yani mimi Ndio maana sio mimi. Yaani mimi nilisema hao watu wangekuja hata basi kwa ustaarabu. Mwalimu, mwalimu, samahani mwalimu, amka mwalimu. Ambia mwalimu, wewe hujali, yani teacher vipi bwana? Wewe huoni kwamba tunahangaika hapa? Huoni? Yaani if you put it into context, usome vitu tu juu juu, iweke hivyo. Yaani mtu ana hasira zake, yuko kwenye dhoruba, hana hata muda wa kufikiri, anakuja tu, we vipi, mbona unalala? Kwamba wewe ndio haikuhusu. Baba watu anaamka anasema, Yesu anaamka anasema, anainuka, anatuliza ile dhoruba. Anatuliza dhoruba, alafu akawaambia jambo moja tu. Akawaambia hivi, mpaka sasa hamna imani. Tafsiri yake ni kwamba yani hadi mambo kama haya lazima mnisumbue mimi. Yani lazima, yani hamkuweza kufanya, yani hamkuweza kutuliza tu aka kazoruba. Na ndivyo ambavyo tunakuaga, hatukui. Saa 7 usiku mchungaji vichomi. Sasa seriously, upako wako hujatosha hata kichomi. Yani kwamba hata kichomi hujatosha. Kwa kila kitu tuna demand kwamba siku zote wanapaswa wawe na majibu na matatizo yao. Wanapaswa. Tena hata sio tuwaambie, sometimes tunategemea wajue wenyewe. Yaani mimi nimeumwa wiki 3, mchungaji hajaja kuniona. Ajue tu mwenyewe kwamba wewe uliumwa wiki 3. Wakati daktari ukiumwa unapiga simu, daktari naumwa. Ila mchungaji unataka tu ajue mwenyewe kwamba uliumwa. Afu tuko watu 2000 hapa. Uliumwa wiki 3, hajaja kukuona. Expectations zako ziko juu sana kuliko uhalisia. Na kukumbuka pia ni watu wenye miili, wenye uchovu, wanaohitaji muda, wanahitaji privacy, anahitaji muda na familia. Mimi nakumbuka kwetu ilikuwaga yani zile garage za kiroho tuita. It was very common mzee kukemea pepo sebleni mpaka asubuhi. Yani hazikuwa incidents. Yani yale yalikuwa ni maisha. Leo kuna la huyu, kesho kuna la huyu, lingine limeletwa saa 6 wakati anajiandaa kulala likaja, na hana namna, inabidi apambane nalo mpaka asubuhi. Hamna kusema nimechoka, ratiba sio hii. Mtumishi anajikwaa. Kazi zingine zote zinazingatia masaa ya kazi, zinazingatia wewe, lakini hii inakujumlisha hadi na mkeo na watoto. Yaani tunategemea tu wote wawe watu watumishi. Yaani hatujui aliitwa baba peke yake au alifanyeje. Yaani mama uwe mtumishi, na hizi ndo standard tuna expect kwako uperform. Na watoto, Keni, hii ndo baa yako. Unatakiwa kuperform mpaka level hii. Expectations. Huyo mtu anakuwa stricken kila upande, yani anapigwa. Watu mategemeo ni makubwa. Stress na pressure kwanza inawafanya wanakuwa workaholic. Nashukuru baraza mnamsaidia mchungaji. Wakati mimi nakuja VCCT miaka 10 na kadhaa iliyopita, mzee alikuwa kila kitu. Anafanya kila kitu, ndo kila kitu, ndo everything. Yani nilikuwa naweza nikawa nawasiliana naye mpaka saa 7 usiku tuna approve artwork. Anakuambia iko sawa. Sasa approve artwork. Kuna mtu sijui nini, kuna mtu aliachika jana, kuna mtu sijui alifanya nini. Kweli ilikuwa nani ngumu sana, lakini nashukuru kwa baraza, kazi nzuri. Naomba tuwapige makofi wazee wa kanisa. Hawa ni watu wanaotegemewa kuwa na majibu yote, yani yao ya science, yao ya biashara, watu hawajali, wanataka uwe na majibu. Kuna sehemu wameenda wamepiga injili, wanaambia sasa mzee hapa hamna msosi kabisa. Sasa mimi nafanyeje yani? Kwa mfano. Lakini kwa uungu wake anawaambia haya, kalisheni watu, anatenda miujiza, watu wanakula, mambo yanaenda. Siku nyingine ameenda, siku hiyo mwanzo kabisa ameenda zake kwenye harusi. Nafikiri siku hiyo alikuwa anatamani tu akae, angalie watu wanacheza kwaito, relax. Ameenda na mamake amemsindikiza hivyo angalie kwaito. Yanaenda yanaharibika mambo. Alafu nasikia sasa si unaona hamna divai hapa. Sasa jamani, mimi nimekuja tu kuenjoy, alafu mnaniambia mambo ya divai. Nime experience sana kwenye ministry ya mzee wangu. Kuna saa tulikuwa na labda tunasafiri na mzee.
Unaenda unaingia, mnaingia kanisa moja hivi, Jumapili leo ni kanisani, mmeingia Jumapili. Wamemwona amekaa pale, wanakuja. Siku hizi kuna utaratibu, lakini zamani alikuwa anakuja tu kwenye, sasa mzee utuhudumie leo. Au ameenda hata kwenye harusi, amekaa pale, wamemuona, basi mzee Mwakitalima huyu hapa, baba utatuhudumia neno kifupi. Yaani utafikiri hata hiyo kifupi ni rahisi. I'm telling you this, mimi nimepata taarifa ya kuhubiri wiki nzima, yaani imeniharibia wiki yote hii. Wiki yote ilikuwa sijui. Sasa huyu mtu anatakiwa awe na jumbe zisizopungua 100 kwa mwaka. Alafu isiwepo hata moja shallow. Sijui wanalaleje, wanafanyeje. Achilia mbali haya mambo ambayo yanatakiwa kutoa majibu ya kiroho ya watu. Kwa sababu anachokifanya daktari na mchungaji, daktari anahangaika na maisha na mwili wa mtu, akifanya maamuzi yasiyo, akikosea bahati mbaya kuna maisha yanaondoka. Sasa mchungaji akikosea, akija tu hapa akaweka matango pori, kuna roho ya mtu inapotea milele. Yaani kuna umilele hapo, kwa sababu roho ni ya milele na yeye anadili na roho. Kwa hiyo kwa operation kakienda vibaya, kuna roho inafanya nini? Sasa kila siku anahitaji kuandaa hizo message. Kingine alichokutana na Yesu ni kulaumiwa kwa mambo ya wengine. Yaani ukishakuwa mtumishi wa Mungu, mchungaji, watu hatujali, tunakulaumu tu ya wengine. Wewe si ndio mchungaji bana, wewe si ndio mchungaji wao. Jamaa wakaenda, wanafunzi sijui wa Yohana wale wakaenda kwa Yesu akamwambia, mzee vipi, mbona vijana wako naona wamepoa kabisa kiroho, hata wafungi. Sasa mfungo wa wengine tunakuja tunamlaumu Yesu. Hata wakwenda kuwaambia wao, wanaambia vijana wako hawafungi. Haya wanakutana nayo kila siku. Na mchungaji wetu unaanza kuchunga, una watu maarufu hapa kila siku, kila mtu sasa yule ni mshirika wako. Mimi nimekosea huko mtaani, zigo sio la kwangu peke yake, larudi. Yule si anasali kwa Nkone yule, na alihubiri Jumapili. Kwa hiyo hadi mizigo yetu huko yote haimuhusu, lakini inakuja blame zinaenda kwake. Sasa hayo maisha yao yafikirie. Yaani mpaka hapo kabla tujamaliza, mpaka hapa unakuwa criticized kwa kila kitu. Demands ziko juu. Unalaumiwa kwa hadi ya watu wengine. Mungu endelea kuniacha huku. Lakini kitu kingine anakutana na Yesu, anachokutana na Yesu ni inaitwa social avoidance. Watu wanamuavoid, watu wanamkwepa. Watu wanamkwepa. Wachungaji au watumishi wa Mungu ni wanadamu kama sisi, ni social being kabisa. Wanahitaji mahusiano na watu, wanahitaji kuwa part ya jamii, wanahitaji kufanya mambo yote na jamii kama watu wengine. Lakini kwa status walionayo wanakuwa avoided. Yesu mwenyewe, Mungu ambaye si kila siku hapa tunakuja tunataka Mungu Yesu tukuone, alikuwa anakuwa avoid. Ukisoma katika Mathayo 8 sura ya 5 anasema alipoingia Kapernaum, akida mmoja akamjia, akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupoza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akajibu akisema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari ya nyumba yangu. Sema tu neno, mtumishi wangu atapona. Actually it's a very positive thing, eh? Inaonyesha jinsi gani ambavyo alikuwa amenyenyekea na anatambua ukuu na utakatifu wa Yesu. Lakini whatever the reasons, ina upande mwingine. Wewe jiulize, mara ngapi mmekuwa na confidence tu ya kumwambia mzee Nkone, bana, tumeandaa dina nyumbani, tunaomba uje ule. Mimi mwenyewe najifanyaga ni networker mkubwa sana. Kupigia simu tu, ase, twende tukanywe kahawa wapi? Lini nimempigia Alamela, sikumbuki watu wa Mungu, natubu hapa kwamba mzee Alamela, tupite hapo Serena tunywe angalau kahawa tuongee.
Tukiwaita tuna issue, yani lazima kuna dude limeharibika mahali. Yaani lazima kuwa kuna kitu hakijaenda sawa. Ndio nakumbuka baba, sasa ungekuja nyumbani, uje tu hapa tufanyie na maombi. Mpaka tu hatuna namna. Lakini watu hawa wanahitaji watu wa kuwa nao. Kuna siku tuambie mama, ratiba hii imekaje wiki hii, labda msipike tu nyumbani, mje twende, kuna sehemu nzuri nimeiona hapo Masaki, tukale dina. Lakini tuna avoid kama huyu akida, labda kwa sababu tunajiona we are not worthy, kwamba hawa watu kwa kweli wako kule and we are not worthy. It might sound very positive, lakini ina impact yake. Bwana Yesu asifiwe. Tubadilike kwenye hilo, sawa? Wangapi tunasema tutabadilika kwenye hilo? Mimi wa kwanza nimenyosha zaidi ya wote, nitaanza hapo. Kitu kingine ambacho alikutana nacho ni hisia au mtazamo wa watu kuona kwamba hawastahili kupata vilivyo bora. Kuna namna tu tunaona wachungaji wenyewe wanatakiwa wapige tu kazi ya Mungu, haya mambo ya dunia watalipwa mbinguni. Ukisoma katika Marko 14, Yesu alipokuwa Bethania ameketi chakulani, akaja mwanamama, anasema ana kibweta cha mafuta ya marhamu ya thamani, akakivunja pa, akamwagia Yesu. Sasa wakatokea wale wataalamu wa critics wale, kwani haya mafuta shilingi ngapi? Hiyo si tungenunua hata spika mpya, maana zile spika zinakoroma pale. Yaani anapofanyiwa mtumishi wa Mungu tu pando, akili huwa inakuja ya kuanza kuona mahitaji. Yesu akamwambia, mbona hawa mnao tu siku zote? Hawa mnao tu. Yaani tafsiri yetu ni kwamba mchungaji anapaswa kuwa last in the list. Kwa maana ya kwamba when we have sorted everything, he should be last. Kwamba kila maskini tumempa share, mchungaji awe last. Juzi nilikuwa nasoma kwenye mitandao, mzee Kakobe amepewa nyumba nzuri, nyumba nzuri. Nikaanza kusoma comments pale. Mbona pale kanisani wako masikini wengi tu? Haya yalikuwa anasema Yesu. Yapo kila siku mpaka leo. Kitu kidogo tu nikwambie, ni wanaishi maisha magumu in this way. Mimi nimekuwa hapo. They are avoiding a lot of things sometimes kwa ajili yetu. Yaani kuna suti yake kali anaamua tu asivae kwa sababu kuna mtu ataumia. Yaani kuna saa Mungu anambariki kwa njia zake, anataka kwenda holiday mahali, inabidi tu hata asiseme kanisani kuwa ameenda, kwa sababu kuna mtu ataumia. Kwa sababu mind yetu inaona kama they don't deserve, wanatakiwa wawe wa mwisho kwenye list. Sijui tunatubu vipi leo, I don't know. Hiyo ndo mindset tulionayo, tunashindwa ku appreciate na kila siku tunaona kama they are not worth it. Kitu kingine Yesu alichokutana nacho, hiki tunakijua sana, kusalitiwa na mtu muhimu sana kwenye timu, watu walio groom, watu waliowatengeneza. Inauma sana eh? Mtu umemtengeneza, alafu kila kitu unajua pale alipo makeke yake yote, mimi ndo nimemtengeneza, alafu mimi kesho namsaliti. Hayo mambo yanatokea. Yesu alikutana nayo. Nini mimi Prosper Mwakitalima nikiwa mchungaji, nikiwa mtumishi au katika utumishi wangu hata sasa nitakutana nayo. Nakumbuka kuna kanisa moja kwa kwenye hilo kanisa kukawa na issue kanisani, issue ya kanisa, mchungaji. Mshirika mmoja akaona amepata desa, kalichukua desa kama lilivyo, kalipeleka kwenye udaku. Ilo hapo kachukua sijui laki ngapi yake. Mpaka kesho sielewagi. Lakini watumishi wa Mungu saa nyingine wana mioyo ya ajabu. Yule baba kama Yesu alivyokuwa hakuwa na kinyongo. Lakini alichokifanya mimi mpaka leo nashindwa kuelewa. Wewe unachukua habari ili ukauze. Yaani kama alichofanya Yuda, hakukuwa na tofauti hata kidogo. Chukua habari, yeye ndo kaiwahi kwenye gazeti, akajua hii news hot, nitauza. Kaenda kuuza. Kitu kingine alichokutana nayo Yesu ni kuachwa.
Kuachwa na watu wa karibu anapokuwa akiwategemea zaidi. Siku anaenda kwenye last suffering ya mwisho ya kukabili msalaba, kibinadamu ilikuwa hali tete. Anawaita jamaa, anawaambia nina huzuni ya kufa, yaani nina huzuni sio kawaida. Naombeni basi hata mkae hapa mnitie moyo, muombe na mimi. Anaenda anaomba, anaomba, anapambana, anarudi anakuta watu hawako pamoja naye. Anaambia jamani, hivi hata saa moja na mimi mmeshindwa kuomba? It happens. Wakati wanategemea kwamba ase wakina Mwakitalima vijana wangu hawa nimewakuza, we're supposed to be there for him. Sometimes we are not. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anamwambia Petro, anamwambia utanikana mara tatu. Petro, kama ambavyo hata mimi ningefanya. Pastor, mimi tuko pamoja. Yaani hilo sahau kabisa. Yaani kwa kweli hilo sahau, haliwezi tokea. Mara tatu. Yesu amlaumu, anamwambia tu probably kama kuna kitu cha kufanyika, labda angeomba au angefanyeje, lakini anamwambia. Na hata inatokea Yesu hakuwa na issue na Petro. Hapo tunajifunza kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye utumishi anatokea hayo, lakini Mungu atupe neema ya kuwa na nia ile ile iliyokuwa ndani ya Kristo, kuto hold grudges kwa hayo yanayotukuta. Mfano halisi, mwaka huu tulipimwa. Kwanza tukaamua corona hilo tu, corona. Tulikimbia, mwenyewe nilikimbia, niwe mkweli. Tukakimbia. Nilikimbia. Nilikimbia, nikawa tu Petro nikakimbia. Nikasema, he, ngoja nikajifiche kwanza. Baadaye ndo tunaanza kuja tunachungulia hivi. Hiyo ni time ambayo mtumishi anakuwa, yani anapitia kwenye trial, ni kipindi chake cha kupimwa na kujaribiwa. So how many of us can tunaweza kusimama naye au tunaweza? Ni rahisi kuyasoma kwenye maandiko na kusema Petro naye Petro bana alikuwa sijui alikuwa namna gani vipi. Inapokuja kutokea uhalisia, tunataka tu tuombe neema ya Mungu iwe inatusaidia kusimama na watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi ambayo tunategemea kusimama na watumishi wa Mungu. Tuna miradi, tuna sanctuary. Sisi ndo watu ambao tunatakiwa tusimame kuwatia moyo ili kazi yao isiwe ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes wanahitaji hata mtu wa kuongea naye tu. Nikwambia wachungaji huwa hawana saa nyingine. Na saa nyingine wanafanya hivyo, mambo yao wanaya contain. Me, I know them. Wanaya contain sometimes for the sake of us. Babangu alikuwa na kitu kimoja. Hata akiumwa, saa nyingine hataki washirika wajue anaumwa. Unaambia mzee sasa inabidi uende sijui wapi ukatibiwe na nini. Anahakikisha anatengeneza mazingira ambayo ataondoka, hamna mshirika anajua ameenda kutibiwa. Kwa sababu anafanya hiyo kwa ajili yao. Yani kwake yeye anafanya kwa ajili yao. So sometimes wanaweka mambo yao ndani na hawana mtu wa kumwambia. Mimi wanawaza hata mambo ya changamoto za kawaida, sijui hata huwa wanafanya nini. Mimi najiuliza. Mimi hapa nikiwa na issue, sina hela ya kula nyumbani, nampigia hapo Sam, ase naomba laki hapo. Hivi mchungaji una mtu wa kumwomba laki kweli? Sijui. Kwamba naomba laki ya ghafla hapo. Mimi niko free na it sounds very simple, lakini kwa utumishi is very complicated. Yaani mchungaji kuchukua simu kuniambia Prosper, naomba 200,000 hapo. Ana uhitaji kweli, huo uhitaji huo unatokea. Kwa hiyo 100,000 ya ghafla, 200,000 ya ghafla unatokea. Lakini it's very complicated. Wanamwambia nani? La mwisho ambalo ni kubwa kuliko Yesu kwenye utumishi wake, licha ya kuwa Mungu na kila kitu, anakutana na maskendo. Haijalishi umenyoosha na rura, umefanya nini, at some point somewhere yatakukuta. Na nawaza kwa nini waliandika. Nafikiri waliandika kutuambia kwamba haya huwa pia yapo. Yaani huwa napata picha nasema, yani ingekuwa zama za sasa hivi, Yesu angekuwa anapamba sana ma front page ya magazeti ya udaku. Kamera zetu leo zimemfuma yule anajiita mwana wa Mungu akiwa amepose na kahaba wa taifa. Wanajua kuwekaga maneno yao pale na picha on the front. Ukitaka kuweka kwenye context, hicho ndo kilichokuwa kinatokea.
Kwa sababu wakamzushia wakasema huyu alikuja, akasema Yohana alikuja hali hanywi, mkasema sijui nini. Amekuja mwana wa Mungu, anakula anakunywa, mnasema huyu mlevi, sijui mlafi. Wakampa mambo mengi. Yaani kila siku kulikuwa na dude linawekwa front page. Scandals everywhere. Mimi huwa nasema hivi, hii ni my personal take. Nasemaga moja ya vitu kwenye sala zangu namkushukuru Mungu, nasemaga nashukuru Mungu sana sikuzaliwa zama za Yesu. Hilo moja nalishukuru. Ukisoma kwenye maandiko is very simple, lakini ungekuwa pale is very complicated. Yesu alikuja, alikuwa very controversial in a way. Moja kubwa la Yesu alivyokuja, mambo yote yale tunaita ya kiroho alikuwa hayafanyi hadharani. Akitaka kuomba anaomba usiku wa manane peke yake. Akitaka kufunga anaenda nyikani anafunga. Alafu akiingia mtaani asubuhi anakutana na mtu sijui aoni, anatema mate tu, anachukua na paka, anaambia mkaoshe afu utakuwa sawa. Akiingia kwenye sinagogi ni kwenda kuwa challenge. Sasa akasema huyu jamaa hatumuoni huku, hatumuoni akifanya hivi, alafu anasema ni mwana wa Mungu, atakuwa anatumiwa na mashetani. Skando nyingine hiyo, huyu baba anatumiwa na mashetani, huyu mtu sijui anafanyeje, anapati na makahaba, alikuwa na maskendo everywhere. Disclaimer, hii haimaanishi kuhalalisha scandal whatever. Lakini kama Yesu alimkuta nini kakaangu Kamigwa, Yesu alimkuta Yesu. Yesu mwana wa Mungu yalimkuta, ma front page yakaandikwa. Mungu atupe neema. Mungu atupe neema. I love my pastor is Mungu amempa neema ya kutunza the integrity, na wachungaji wetu wote, you are the good models wa kuwafuata. Lakini trust me, sio kwa nguvu wala si kwa uweza, kuna grace ya Mungu ambayo when we pray we need to kuendelea kuiombea hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu lolote lina uwezo wa kutokea, kwa sababu washtaki wetu wako, Ibilisi anasema is a false accuser. Sio ukweli, ni mshtaki wa uongo. Kwa hiyo anytime anaweza kufanya aliyofanya. Sasa going to the conclusion, Yesu katika haya yote umekaa kwenye critics, unakaa kwenye kutengwa, unakaa kwenye kila kitu, kwenye maskendo. Siku hiyo wamemkuta wanafunzi wake wamerudi, wamekuta amekaa na yule mama Msamaria pale, wakawa na maswali wanajiuliza, afu hawezi kumuuliza Yesu. Ina maana hata wenyewe wakawa kwamba kwa nini amekaa naye, hawakuweza kumuuliza. Kwa hiyo hadi kwa wanafunzi wake ilikuwa kidogo inawasumbua, ilikuwa ngumu kumeza. Lakini wanaenda, walikuwa wameenda kumletea chakula, wanafika wanampa chakula. Walivyompa chakula anasema hivi, mimi na chakula changu ambacho nyinyi hamkijui. Na anasema chakula changu mimi ni kuyatenda mapenzi yake aliye nipeleka. Kwa nini Biblia ina compare mapenzi aliyempeleka na chakula? Chakula ni moja ya mahitaji ya msingi ya mwanadamu. Hata katika yale matatu tunayoambiwa, mi binafsi I can do away with the rest, lakini chakula si ngumu. Labda bila nyumba, mavazi, unaweza ukatafuta namna. Lakini inapokuja chakula ni hitaji la msingi. Lakini kwake Yesu anasema hata hicho chakula kwangu sio big deal kama mimi kuyafanya mapenzi yake aliyenipeleka. Sasa katika mazingira ambayo amezungukwa na critics, amezungukwa na watu wanasubiri wamwandikie scandal, mimi kama mimi Prosper Mwakitalima ningeacha, ningeavoid hayo yote, ningekaa mbali, nisingeenda hata kujipa kiherehere cha kukaa na yule mwanamke pale kisimani, nisingefanya. Mimi nisingefanya. And probably most of us hatufanyi. Lakini Yesu anasema what comes first, kinachokuja kwanza kwangu mimi ni mapenzi yaliyenipeleka. Hayo ndo ya kwanza kabla ya hao watu wengine wote. At some point niliwahi kufanya analysis yangu ya kucompare Yesu na Farisayo, kila mtu alivyokuwa anafanya huduma zake. Wakati Mafarisayo nasema walikuwa very horizontal oriented, Yesu alikuwa vertical oriented.
Mafarisayo walikuwa concerned na hiyo, hivi watu wanatuonaje sisi kama Mafarisayo? Hivi watu wanatuchukuliaje? Lakini Yesu alikuwa anasema mimi kinachokuja kwanza ni kuyatenda mapenzi yake aliyonipeleka. Na ndio utumishi katika mazingira ambayo kila mtu hapa ni mjuaji, kila mtu ni critic, kila mtu ana expectations, kila mtu ana demand kubwa. How do we strike the balance? Kipaumbele ni mapenzi yake aliyetupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma tena hilo neno la akiongelea kuemphasize mapenzi aliyempeleka limekuja mara nyingi, na katika Yohana 6:38 anasema, kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili nifanye mapenzi yangu, bali mapenzi yaliyenipeleka. Na mapenzi aliyenipeleka ni haya, kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Mzee, katika wote aliokupa, hadi sisi watukutu, asipotee hata huyu mmoja. Najua that's a desire. That's a desire. Na hayo ndio mapenzi yaliyotupeleka. Regardless what it cost, hayo ndio mapenzi yaliyotupeleka. Nimalizie katika ushuhuda wa mwisho wa my personal life. Nikiwa high school nilikuwa kiongozi wa fellowship. Nakumbuka tukamhubiria mtu mmoja akaokoka, na alikuwa na pepo, tukatoa pepo. Yule bwana alikuwa ni mwanaume mwenye tabia zile. Kwa shule nzima walikuwa wanamjua. Ambaye hata ukiongozana naye hivi watu kwenye mabweni wanapiga kelele, wanapiga yowe. Sasa ilikuwa inanipa wakati mgumu sana mimi kama kiongozi na mwenyekiti wa fellowship. Siku nimeenda kwenye maombi naomba, hiyo ni kitu kwenye maisha yangu haikuwahi kunitokea na haikuwahi kurudia. Wanasema katika siku ambayo nilipigwa biti na Roho Mtakatifu, hiyo ndio ilikuwa ya kwanza na sikuwahi kutokea na hiyo tena. Haimaanishi sikuwahi kukosea, nilikuwa na makosa yangu ya kutosha ambayo kwa mtazamo wangu mimi yalikuwa makubwa kuliko hili. Lakini Roho Mtakatifu anakuja ananipiga biti sana, ananiambia kwamba unafikiria wewe ni clean kwa standard zako. Sema you are clean kwa sababu mimi nimeamua kushare utakatifu wangu na wewe. Lakini otherwise mimi kwa standard zangu Mungu nisingeweza hata kudea kukaa na wewe. Na hiyo ndo vita hata ukisoma Yesu alikuwa nayo alivyokuja na Mafarisayo, ni kitu kinaitwa self-righteousness. Na sometimes tunakifanya sana. The more we seek God, tunavyomtafuta Mungu, the more tunakaa mbali na watu and probably tunakuwa judgmental. Lakini baadaye nikajua haya ndio mapenzi ya Mungu, kwamba mimi nimsaidie huyu. Nilivyotoka pale nikawa na nidhamu na nikafanya nilichokuwa napaswa kufanya bila kufikiria critics wanasemaje au wanafikiriaje. Na huo ndio utumishi ambao Mungu ametupa. Mungu atubariki sana.